Nataka nizungumze kitu ambacho ni deep,
Yes, Daddy.
deep, kitu cha ndani kitakachokufanya ufanikiwe.
Amen. Amen.
Wangapi wanatamani baada ya kuomba wayaone majibu ya maombi yao?
Hallelujah.
Kwa uaminifu, eh?
Ndio Baba.
Hata mimi siamini, lakini nitajionea baadaye.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Ninataka uyaone mambo kadha wa kadha kwenye vitu fulani hivi vya thamani, na uone jinsi ambavyo kanisa linapotea kwenye nafasi ya baraka.
Ndio.
Mwambie jirani yako, uko tayari kusikiza maneno haya mazuri?
Uko tayari kusikiliza maneno haya mazuri?
Kweli?
Kweli.
Eh?
Yuko tayari.
Kweli?
Kweli.
Okay.
Amen.
Nataka tuende kwa uzoefu kabisa wa kiroho.
Ndio Baba. Yes.
Umenisikiza vizuri?
Amen.
Hata usivunjike moyo. Unanisikiliza? Mungu anakufurahia.
Nakusikiliza Baba. Hallelujah.
Amen. Kwa vyovyote vile walivyokuambia, bado Mungu anakufurahia.
Hallelujah.
Amen. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wake wa 18. Tena nisianzie 18 tafadhali. Nionee huruma kidogo. Nionee huruma kidogo. Nionee huruma kidogo. Nianzie nyuma kidogo hapa. Nataka nizungumzie vitu vizuri. Yes. Anzia mstari wake wa 7 ili niweze kuzungumzia upana wa kile ambacho ninakuwa nimekuja nacho hapa.
Amen.
Ninakuja na kitu cha tofauti sana na cha pekee sana. Kwa sababu malengo yangu umeanza kubadilisha, tutakuja kukosana na wewe.
Amen. Yes, Daddy.
Usibadilishe. Au hii maiki inavutana iko karibu. Yuko karibu huyu, sogea kule ili unisomee vizuri. Nisomee Mwanzo 2 alafu mstari wa 7. Nataka nikupe experience ya kiroho jinsi unavyoweza kufanikiwa.
Amen. Hallelujah.
Andika somo linazungumza hivi: usifungue sikio lako kwa adui yoyote.
Hallelujah.
Andika tu hivyo. Alafu mimi nitaelezea hapa deeply experiences of the Holy Spirit.
Ndio Bwana.
Amen.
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 Asoma
Soma haraka haraka haraka.
Mwanzo 2 kwanza mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema
Tutakwenda taratibu taratibu kwa sababu tuchelewe ama tuwahi. Mseme wenyewe nisikie kwa pamoja. Sio kwa pamoja.
Tuwahi.
Sio kwa pamoja. Kwa hamna jibu sahihi hapo. Mimi ndo nitakayeamua.
Amen.
Nimewapa mimi uchaguzi umeshindwa. Let's go.
Neno la Bwana anasema, Bwana Mungu akamfanya mtu
Bwana Mungu akamfanya mtu Kwa mavumbi.
kwa mavumbi ya ardhi.
Sema mavumbi ya ardhi.
Mavumbi Ya ardhi.
Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Amen.
Unanisikiliza?
Amen.
Na aliyefanya hivyo ni nani?
Ni Mungu.
Ukisoma Biblia uielewe vizuri. Amesema Bwana alafu akaweka Mungu.
Mungu.
Unanielewa?
Amen.
Angesema Bwana peke yake ningeongea maana nyingine. Angesema Mungu peke yake ningezungumzia maana nyingine. Kwa kuwa amesema Bwana Mungu, hapa anazungumzia zaidi ya nafsi moja.
Amen.
Angesema Mungu kama Mungu, anazungumzia nafsi moja. Akisema Bwana Mungu anazungumzia zaidi ya nafsi moja. Sasa hapa anasema Bwana Mungu, maana yake ni Mungu muumbaji na Mungu mtendaji. Unanisikiliza vizuri?
Amen.
Kuna Mungu muumbaji na Mungu mtendaji.
Unaweza ukasimama kwenye nyua za Mungu muumbaji, kwenye jambo la Mungu mtendaji, hautapata matokeo ya kile unaomba. Narudia mimi kwa uaminifu.
Rudia baba hapo kabisa.
Mama kwanza nimemkoroga.
Na mimi.
Wewe nanili Gaudensia? Ni Gaudensia? Kezrini, be silent. Okay? Keep quiet. Keep silent. So, ukiwa umekuja mbele za Bwana, ukumbuke Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Na kila nafsi inatenda kazi yake tofauti na kazi ya mwingine, ila kwenye ushirika wa Mungu mmoja. Hata Veridiana ametoka kapa hapo. Kwani vile nione vizuri mnavyowanda. Nione mnavyowanda. Nataka kuzungumza, nimesema nitaongea deeply.
Amen.
Kwa undani zaidi ili nieleweke.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa unaona Bwana Mungu akasema nafanya mtu, akamfanya mtu.
Amen.
Kwa hiyo akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Ndio.
Alipomaliza akapuliza pumzi puani ya uhai.
Ndio.
Mtu akawa nafsi hai.
Ndio.
Si ni sawa?
Ndio.
Sasa unaona wawili hawa, kuna Mungu muumba na Mungu mwana. Hapa anachoandika hapa. Kuna Mungu
muumba
na kuna mwana. Wako wawili.
Ndio.
Wakati mwanadamu anaumbwa.
Amen.
Sasa kuna watatu ambaye ni nafsi hai, ambaye ni pumzi, ambaye ni roho. Maana yake roho, unanisikia, ilikuwa ndani ya mwana. Hapa kwenye hili andiko tunaposoma hapa kwenye mstari wa 7. Sijui nije niwe na kipindi cha Bible study, mimi naona kama mnanishangaa tu. Mnataka mseme amina nzuri, sio kushangaa. Sasa anapopuliza pumzi ya uhai ndani yake, huyo mtu anakuwa nafsi hai. Huyo mtu anakamilika, anakuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuelewa mambo ya mwilini na kuelewa mambo ya ulimwengu wa roho.
Amen.
Alafu akimaliza anaweza kuamua, kwa sababu ndani ya nafsi kuna maamuzi na kuna utashi.
Amen.
Ambao unaweza kufanya mtu anachowaza kwenye nafsi yake.
Amen.
Umenisikiliza vizuri? Kwa Mungu alichokuwa anakitafuta hapa ndani ya mwanadamu ni kumkamilisha jinsi ya kukaa kwenye vitu alivyoviumba yeye akiwa havifahamu. Narudia. Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu ameshaweka ndani yake nafsi hai. Nafsi hai aliyoiweka ndani yake, Mungu haji tena kuamua kwa mwanadamu. Kitakachokuwa kinaamua ni nafsi hai ambayo imekuwa hai baada ya pumzi kuwekwa ndani ya mwanadamu. Ambapo sasa nafsi ya mwanadamu ambayo ndiyo pumzi ndiyo yenye uwezo wa kuyatambua sana mambo ya mwilini na mambo ya rohoni, kabla ya mwili, kabla ya Mungu.
Amen.
Unanielewa kweli? Unapiga makofi tu.
Nakuelewa baba.
Unalazimisha kunielewa. Ni muhimu, lazimisha unielewe. Kwa sababu nafanya kitu kizuri.
Amen. Nalazimisha kukuelewa.
Sasa ona kitu cha ajabu sana hapa. Kione cha ajabu. Anasema hivi, Bwana Mungu akapanda bustani. Unaona amemtengeneza kwanza mtu, amemwacha hapo na nafsi hai, hakumwambia kitu. Ukiwa mahali Mungu hajakupa maelekezo, usijipatie maelekezo.
Amen. Hallelujah.
Unaona huyu amemfanya, Amemuweka pahali, hakumpa maelekezo wala chochote.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Amemwacha pale na nafsi yake hai.
Amen.
Mungu akaenda tena akaanza kuandaa anakotaka mtu akae. Unaona huyu aliyemtengeneza akuoje? Ina maana umenitengeneza nikae hapa? Yeye alitulia, anajua mfinyanzi ana kazi na alichokifinyanga. Kwa hiyo kama mimi Mungu amenifinyanga akaniweka mahali, hawezi kukaa kimya na anajua yeye ameniweka mahali hapo.
Akiwa hajaniambia chochote kujihusu mimi, maana yake yeye ana anachofikiri bado kunihusu, maana hawezi kunitengeneza kama hana kazi na mimi.
Haleluya! Hapo baba.
Unajaribu kunielewa eh?
Ndio.
Kwa kila mmoja hapa maadamu ameumbwa na Mungu, na wewe unajua kabisa ni sehemu ya walioumbwa, kuna kazi maalum ambayo Mungu amekuwekea, hata kama hajaiongelea, hata kama hajaifunua, hata kama hajaleta maono, wewe si kazi yako kupambana naye azungumze amekuleta kwa sababu gani.
Ndio.
Kazi yako ni kukaa mahali alipokuacha. Kazi yako ni kubaki mahali alipo kuacha, kwa sababu akiwa Mungu hajasema alichokuletea, ujue bado anakitengeneza.
Haleluya! Hey!
Unataka kunikasirikia?
Hapana baba.
Mwambie jirani yako, baba anakwenda deeply.
Baba anakwenda deeply.
Can I go deeper?
Deeper daddy.
Are you ready?
Yes.
Sasa ona Mungu anasema hivi. Bwana Mungu, ukumbuke hizi nafsi mbili. Unielewe, ni nafsi mbili. Moja imefichwa. Ukisema Bwana unamaanisha nani? Unamaanisha nani? Mungu Mwana. Pigie makofi yule kidogo. Ukisema Bwana unamaanisha
Mungu Baba.
Wewe. Ukisema Bwana unasema kwa habari ya Mwana Kristo. Ukisema Mungu unamaanisha kwa habari ya muumbaji.
Ndio.
Ambaye huyu muumbaji yeye hana mwili. Yeye ana roho tu.
Haleluya.
Unanisikiliza? Ambaye katika Mungu huyu anayetajwa nafasi ya pili kunakuwa kuna uwezo wa uumbaji. Elohim anatengeneza kitu zaidi ya yeye, zaidi ya vile alivyo mmoja. Yeye ni mmoja katika roho mwenye uwezo wa kutengeneza vyote vinavyoonekana. Na anavyovitengeneza vinavyoonekana haviwi na nguvu kumshinda, maana hata alivyovitengeneza vimetokana na yeye.
Haleluya.
Sawa? Sio na wakorogaji hapo.
Tunakuelewa.
Wacha tukorogane. Tukorogane, lakini tutaelewana. Anasema hivi, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake mtu huyo aliyemfanya. Unaona hapo? Unaona alipomaliza kumuumba, alimwacha pale amemuumbia. Alafu akaanza kutengeneza mahali anapotaka amweke. Na alipopakamilisha, alipopandaa ili amweke, akaenda akamchukua, akamweka alikotaka yeye awe.
Amen.
Tungempigia Mungu makofi hapo.
Haleluya.
Unanielewa eh? Sasa ona, baada ya kumuweka Mungu akajua mahali niliko patengana nikamuweka huyu mtu hana maelekezo hapo, wacha nimpe maelekezo ya kupakaa mahali ambako nimemtengenezea na nikamuweka.
Amen. Ndio Bwana.
Ona mstari wa 9 anasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Amen.
Kwa ndani ya bustani ya Edeni ambako Adamu anawekwa, unanielewa? Anawekewa mti mmoja unaitwa wa uzima.
Amen.
Lakini akawekewa mti mwingine wa pili unaitwa mema na mabaya.
Amen.
Sasa Mungu anajiuliza, ndani ya bustani hii niliyoiweka kuna miti mingi yenye matunda ya kutamanika kuliwa, na nikimuweka hapa bila kumuelezea anaweza akagusa mahali ambako hapatakiwi paguswe, alafu akahama kwenye mpango niliyosababisha mimi nimtengeneze. Mungu akaanza kutoa maelekezo. Ona mstari wa 10 anasema, Akatoa mto katika Edeni wa kuitiria bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Amen.
Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. 15 nasema, na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Maagizo yanaanza.
Amen.
Kwamba nimekuweka hapa sio tu ule matunda ya huu mti. Ile miwili usiguse, lakini unapokula pia unatunza bustani, ili bustani iendelee kuwa na nini? Na afya kwa matunzo, iwe na uwezo wa kukupatia wewe matunda mengine baada ya kula, kwa sababu msimu kwa msimu unahitaji ule, lakini pia matunda yaendelee kumea na kuota na kustawi na kukurudia tena wewe unayetunza hiyo bustani.
Haleluya. Haleluya.
Mstari wa 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti ni maelekezo. Kumbuka hii ni sauti ya nani? Ni ya Mungu. Anaongea na mwanadamu aliyemuumba.
Amen.
Ili alichokusudia yeye Mungu kwa ajili ya mtu, yeye ndiye awe wa kukisimamia na kukiongoza. Na hapo utakiwi kuruhusu kingine kuwa maelekezo juu ya kile Mungu amekusemesha.
ndio Haleluya.
Leo mtanikatalia sana.
Hapana.
Wacha nisome Biblia itatufundisha. Anasema, akisema matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanyeje jamani? Usile. Anasema Mungu, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakufa Hakika.
hakika.
18. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa hilo jina lake. Adamu akawapa majina ya kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavuni mwake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu.
Amen.
Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Amen.
Mstari wa 24.
Ndio.
Anasema hivi, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao watakuwa wawili na hao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. That is not my point. Na kuonyesha vile Mungu anavyomtengeneza mtu alafu akamweka pahali.
Ndio.
Unajua, unapokuwa unahitaji kuvunwa kwenye wokovu, ni namna Mungu anakuwa anaumba mtu kutokea kwenye mtu wa kwanza aliyekosea, amlete kwenye mtu wa pili ambaye ana haki, na mtu wa pili ambaye ametimilika, na ambaye hakuwahi kuhesabiwa hatia wala makosa ya aina yoyote.
Amen.
Sasa swala la kuokoka kwa mtu, unanielewa, linategemea Mungu. Unanisikiliza?
Amen.
Unanisikiliza? Yaani Mungu anapomwokoa mtu, unajua mimi naweza kwenda mahali nikahubiri Injili na mtu ambaye nimemhubiria akaokoka na wala asiwe upande wangu, kwa sababu Mungu ndiye anayeamua ni eneo gani La bustani anamuweka mtu na maelekezo anayompa.
Haleluya.
Unanisikiliza? Maana yake ukimhubiria mtu hata kama hakuokokea upande wako, lakini ameokokea upande mwingine, maadamu alikokuwa wanaihubiri kweli ya Kristo, bado kazi yako inahesabika katika Mungu, jambo ulilotenda ni vema machoni pake.
Haleluya.
Umenielewa ninachosema?
Ni kweli.
Sasa unaona Mungu ndiye anayeanza kuamua sasa katika bustani hii ambayo huyu mtu nimemweka ili aitunze na maelekezo yote niliyompatia, ni nani anayeweza kumsikilizisha sauti yangu ya kuendelea kukaa kwenye maelekezo niliyompa? Kwa Mungu anaanza kumtengenezea mtu mzazi wa roho yake ambayo ndio imepewa maelekezo. Alichokuwa anaongea nacho Mungu hapa kwa Adamu, hakuongea na alichofinyanga, alikuwa anaongea na pumzi hai aliyoipuliza ndani yake. Kwa hiyo ndani ya pumzi hai yeye anaanza kuangalia, Mungu mwenyewe ndiye anaangalia kwamba hii pumzi ya uhai niliyoiweka ndani ya Josephat, nimeiweka ndani ya Wambura, ni nani ambaye anaweza akaitunza? Maana yake ni kwamba wewe ukiwa umeokoka, unanielewa, unageuka ndo unakuwa bustani ya Edeni ambayo Mungu anakuja kukaa na wewe, lakini kuna maelekezo ya sauti ya Mungu ambayo Mungu anatakiwa atembee kwa ajili yako, akupe maelekezo sawa sawa na maelekezo uliyopewa ili uyalinde usihame kwenye kile Mungu amekuletea. Nimewachanganya. Nimewachanganya. Vichwa vyenu bado vinaweza kushika ninachosema? Asante. Sasa ona, wakati Mungu amemaliza hayo mambo yote, amemwelezea mwanadamu mamlaka alionayo, uwezo alionao, nguvu alionayo, utawala alionao. Unaona amewapa mpaka na wanyama majina, unanielewa? Mamlaka yote iliyokuwa inamhusu Mungu amempa. Alipomaliza kumpa, akamwacha sasa kwenye mamlaka aliyompa aanze kuitumikia, akiyalinda maneno yote aliyomwambia. Na mwanadamu anayeitwa Adam na Hawa walitenda vema sana kwenye maelekezo ya Mungu kabla hawajaingiza maelekezo mengine. Ngoja niongelee bwana huko. Yaani ukiwa wewe hapa na mimi, maelekezo nayokupa for sure huwezi kumisbehave, utafanya vizuri sana sana. Yaani nikwambia wewe mwanangu ni hivi ni hivyo, mwanangu wewe ni hivyo ni hivi, yaani ubadiliki. Lakini saa utakapokuwa umeyafungua masikio yako kwa ambaye hajakupa maelekezo wewe, unanielewa, huo muda unaanza kuwa mpinzani wa sauti ya Mungu iliyokuleta mahali hapa.
Amen.
Hawataki na kutaka. Mwambie jirani yako utajijua. Mbona mwambie? Mbona mwambie? Mwambie utajijua.
Utajijua.
Usimtoe jicho sasa. Mwambie Utajijua.
utajijua.
Ni hivi, ni hivi. Unaweza kumsikiliza mtu maelezo anayokupa yakawa yana nia njema kwa vile anavyoona yeye, lakini yakawa ni maelezo yaliyo kinyume na kile Mungu amesema na wewe.
Amen. Vyema.
Naomba nirudie.
Sauti ya Mungu, naomba utusaidie hapo.
Naomba nirudie. Naomba nirudie. Mungu anaposema na wewe jambo kuhusu wito wako, kuhusu huduma yako, kuhusu kanisa lako, kuhusu madhabahu yako, Mungu ameongea na wewe.
Ndio. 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 Amen. Amen. Ndio.
Na Mungu aongei na mwingine alichosema na wewe. Kwa hiyo mwingine anaweza akaja akaona vile unavyofanya wewe, vile unavyotenda wewe, vile unavyoishi wewe, kwa namna anavyoona akaona sio sawa, na akakuelewesha wewe namna ya anavyoona yeye kutokuwa sawa kwako. Wewe ukaacha maelekezo ya Mungu ambayo ni sawa kwa ajili yako.
Amen.
Ukakamata maelekezo ambayo sio sawa kwa ajili yako, ila ni sawa kwa yeye anayekwambia.
Haleluya.
Bado kidogo.
Bado kidogo.
Bado kidogo.
Ndio.
Bado kidogo. Ona, Mungu anaongea hapa na Adam. Naomba nafundisha kwa habari ya usifungue masikio yako kwa adui.
Ndio.
Maana yake ni kwamba kuna watu wakiongea na sisi, maelezo walionayo na pointi walizonazo ni sahihi kabisa kwa wanavyoona, ila sio sahihi kwa jinsi Mungu alivyoongea na sisi. Bado kidogo. Bado kidogo. Njoo hapa. Acha nitoe mfano halisi wa watu. Simama hapa. Simama uangalie watu hawa. Kuja nawe nakufurahia sana mimi. Kuja hapa. Sogea hapa kidogo. Mnaona vizuri? Hawa ni watu wawili. Kitu Mungu ameongea na huyu sicho kitu Mungu atakachoongea na huyu.
Amen. Hallelujah.
Unaniona vizuri? Mungu anaongea na kila mtu sawa sawa na vile alivyomleta duniani na kwa kusudi lake.
Amen.
Sasa huyu anaweza kuwa bize na Mungu kwa yale aliyoyapokea kwa Mungu alivyomwambia, na huyu akawa bize kufanyia kazi maelekezo yale ya vile Mungu alivyomwambia. Sasa tatizo linatokea wapi? Wawili hawa wanaanza kuzungumza kujihusu. Huyu anaongea kujihusu Mungu alichosema naye kwa huyu, na huyu anaongea ambacho Mungu ameongea naye kujihusu. Mwisho wa siku sasa huyu anaona kama kuna kitu anapotea huyu kwa maelezo ya huyu.
Amen.
Au huyu anaweza kuona anapotea kwa maelezo ya huyu, ingawa maelezo ya huyu ni sahihi anayosema kwa huyu, ila kwa jinsi yake. Unasikia vizuri?
Amen.
Yaani huyu anachomweleza huyu kinaweza kuwa ni sahihi sana kwa namna ya yeye alivyo, kikawa ni tofauti kwa namna ya huyu alivyo. Maana yake huyu akisikia ya huyu ameacha ya Mungu aliyomwambia. Hapo nimeeleweka? Bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo. Sasa ona, sisi tukiwa tumeokoka katika Kristo Yesu, tumepewa maelekezo ya kuwa ndani ya Edeni na tuitunze bustani. Kwa hiyo ndani ya bustani kila mtu anapewa maelekezo yake ya jinsi ya kuitunza bustani, ambayo ni tofauti na maelekezo ya mwingine aliyopewa kutunza bustani. Sasa tatizo lako litakuja hivi: utakapoyafungua masikio haya ukampa huyu akakuelezea habari zake zikakuingia na zikakukolea, utahama kwenye kile unachofanya, utafuatana na anachofanya yeye ambacho sio maelekezo ya Mungu kwa ajili yako wewe. Na kitakachofuata hapo ni kuangamia. Hapa niwarudishe hawa nyuma, mnielewa ili niendelee. Mwende mkae niendelee. Mmeelewa hapo? Sasa anaposema usifungue masikio yako kwa adui yako, kuna madhara yanatokea. Tunapokuwa kwenye mazingira ya kile Mungu ametuambia sisi, alafu ikatokea sauti nyingine iliyo kinyume na kile Mungu alichokuambia, uendi kushauriana na mtu, kwa sababu mtu hana ambacho Mungu amekupa. Kile ambacho wewe unakitaka kwa mtu hana. Wewe unatakiwa urudi kwa Mungu ambaye ndiye aliyekupa maelekezo, azungumze bayana kuhusu wewe, sio tena mtu mwingine. Amenikatalia watu wamekataa. Kama mkatai mseme amen. Mimi naona kama mnakataa. Mnakubali? Basi mseme amen. Seme tena amen. Niko na nyie?
Ndio baba.
Niko na nyie?
Ndio.
Niko na nyie? Niko na nyie?
Tuko pamoja.
Sasa watu wengi humuona Mungu akiwa anawapa maelekezo ndotoni, anawapa maono, mafunuo.
Ndio.
Unanisikiliza? Mungu anaongea nao kwa sauti, na Mungu anakuwa hawajamuelewa alichosema nao. Ona makosa yao sasa. Baada ya kurudi kwa yeye aliyewasemesha, maana ndiye anayejua alichowaambia, wanakuja kuongea na watu.
Umeharibu mno wewe. Kitu ambacho Mungu anaongea na wewe usemi na watu, unasema na yeye anayejua kila amekusemesha. Sijui kama mnanielewa, mnapiga makofi tu. Nyana, sijui kama mnanielewa. Mtakuwa mnapiga tu makofi eti? Eh? Mnanielewa? Kitendo cha kwenda kumwelezea mtu mwingine kile Mungu amekusemesha wewe, tayari umeyafungua masikio yako kwa adui. Kwa sababu huyu atakachosema anaweza akasema nje ya roho, akasema ndani ya mwili.
Amen.
Na anaposema na wewe, upinzani wa roho yako na kile Mungu amekuwekea umeanza. Upinzani wa nguvu. Akimaliza kuongea, wewe unaweza kuhama kwenye maelekezo ya Mungu ukafuatana na maelekezo ya mwili. Kuanzia hapo huwezi kumsikia Mungu tena anaongea na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipoongea na wewe ulitakiwa umwamini yeye kwanza, ndiyo uende uongee naye kabla ya kuongea na mtu mwingine. Kwa watu wengi wamefarakana na Mungu kwenye mazungumzo yake na wao, kwa kuyaachilia mazungumzo yake Mungu na wao na watu wengine. Ukumbuke kitu Mungu anachoongea na mtu inakuwa ni siri kati ya mtu na Mungu wake. Maana yake unapotoka ukaongea siri ya Mungu na mtu mwingine, wewe huaminiki tena kuongea na Mungu. Kase mpaka umeumwa. Kaa nikueleweshe. Kaa nikueleweshe. Kaa nikueleweshe. Ninaelezea kitabu cha Mwanzo, naelezea madhara. Huyu bwana nataka uone mahali alipokwama. Dhambi ya huyu bwana haikuwa kula tunda kama alivyokuhubiria mwalimu wako wa Sunday school. Sio hivyo. Dhambi ya Adam sio kula tunda. Unaona Mungu anavyokuja kuwahukumu, hakuwaambia na kuhukumu kwa sababu umekula tunda. Hapana. Alimwambia anamhukumu kwa sababu amesikiliza. Maana yake ameama kwenye sauti ya Mungu akasikia sauti nyingine. Kwa nini unapopata sauti nyingine usije kumuuliza Mungu, je, Mungu unachoongea na mimi sio sawa? Mbona nimesikia tena hivi? Alafu nyamaze. Mungu anakuja kusema na wewe kile ambacho anamaanisha kukuhusu wewe. Na bahati mbaya ni ngumu sana kukutana na mtu kaongea naye akawa wa rohoni. Ni ngumu. Unakuta mtu anawaza biashara yake. Yaani unakutana naye anaelekea kwenye biashara mjini, anaelekea Sabasaba, anakwenda kule ni wapi? Kwenye Madagaa kule Igombe, anakwenda Kayenze, Bwiru. Wewe unaanza kumwambia nataka nikwambie nimeota ndoto. Ndugu, uongei na mtu wa rohoni, wewe unaongea na mwilini, kwa sababu huyu yuko kwenye mambo ya dagaa mwaroni. Unapanda kumuelezea mambo ya rohoni, umekosea mno. Huyu hawezi kukwambia kitu cha rohoni, atakwambia cha mwilini. Zambura amekataa. Zambura amekataa. Yaani ukimuelezea ya rohoni, wewe uko mwilini huo muda ukiwa unaongea naye. Unanisikia? Unasikia vizuri? Nilikuwa nataka nikwambie, nimeona maono. Yaani nikuelezee, nimeona ni vizuri pengine, lakini mtakachozibizana kuanzia hapo, jipime miezi mitatu baadaye, huwezi kuwa salama. Watu wanakataa. Mimi hata sijui wanakataa kwa sababu gani. Rebecca, eti unaona wanakataa kwa sababu gani? Mama kwanza, kuna sababu kukataa hapo? Eh? Ngoja nirudie mimi. Mungu alipoongea na Adam alikuwa peke yake, hata Hawa hajaja. Akampa maagizo yale yote, hata Hawa hajaja. Kwa lugha nyepesi, hakutakiwa pia kumwambia Hawa siri ya yeye na Mungu wake, kwa sababu ukiongea na mtu kitu chochote ni lazima atakuwa na comment. Yaani lazima uwe na cha kusema hapo. Yaani uongee tu umalize, Aseme nimekuelewa hivyo tu. Ni ngumu, lazima atachangia. Mtu anaweza unaweza kumwambia ndoto akasema ungeota tena hivi. Yaani anataka anakupa maelekezo na anasema hiyo ndoto uliyoota haijaisha, utakiwa uote mpaka sehemu fulani. Mungu yeye sio mjinga. Yaani kwa mfano unaota ndoto ikiwa haijaisha unashtuliwa.
Tusaidie.
Mungu alitaka uishie hapo hapo. Sasa ukimwambia anakuambia ndoto haijaisha, itakiwa hivi na hivi na hivi. Unajiuliza yeye ni mfasiri wa ndoto? Hapana. Yeye ameileta? Hapana. Kwa nini unamwambia? Ndoto hajaileta, hana mafunuo ya ndoto, unamwambia. Sauti ya Mungu unamuelezea mtu ambaye hana cha kukuambia kitakusaidia, atakachokuambia kitakuua. Usifungue masikio yako, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako.
Fungue masikio yako kwa adui.
Tegede. Usifungue masikio yako kwa adui.
Kwa adui.
Adui ana hasira na wewe. Nikuonyeshe. Kama unamsikiliza Mungu sana anaongea na wewe. Nikusogelee. Nisikae mbali, nikae karibu.
Amen.
Kama hakika ya Mungu anaongea na wewe sana. Mungu kama anaongea na wewe sana Mungu. Mimi nafikiri mimi usiongee na mtu.
Haleluya.
Yaani kama Mungu anaongea na wewe sana. Mimi nakwambia usiongee na mtu.
Na mtu.
Kile Mungu anachoongea na wewe, na Mungu anaongea sana na wewe, ili Mungu akufurahie, ni huongei na mtu Mungu anachoongea.
Ndio baba. Haleluya. Asante.
Solution ni moja ya kutunza Mungu kuendelea kuongea na wewe.
Amen.
Ni kuandika Mungu anachosema.
Amen.
Na unapokuwa hukukielewa, yeye aliyekusemesha kwa muda wa kutokuelewa anaweza akakusemesha kwa muda wa kuelewa. Mungu anafanyaje? Mungu anaposema na wewe kitu ambacho hujaelewa, maana yake muda wa nguvu yako kubeba maana yanachofunua haujatimia, ila ana mpango wa kukupeleka mahali mbali, ila anakuonyesha niko pamoja na wewe, tuendelee.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Hapo siko sawa? Sasa unapokuwa Mungu anaongea na wewe sana, alafu wewe unaongea, kile unachoongea wewe ndo kitakachokuangusha, wala sio shetani.
Amen.
Mmekataa tena. Mmekataa tena. Yaani Mungu sasa ameongea na wewe, wewe umeongea Mungu alichoongea. Hicho ulichoongea ndo kitakachokupiga chini wewe, kitakutoa kwa Mungu na kitaondoa ushi. Ina maana Mungu hata kama anaona ana msaada wa kukupa baada ya kukusemesha, Mungu hataongea, maana baada tena ya kusema na wewe tena utasema tena. Kwa Mungu anaonekana ni mumbea kwenye maisha yako. Sauti ya adui inakuja juu ya mtu kupitia sauti yake. Andika. Sauti ya adui inakuja kwa mtu kupitia sauti yake. Yaani sauti yako wewe ndio itakayoleta uharibifu wa adui kwenye maisha yako. Sasa kusema shetani amenikamata. Amekukamata saa ngapi? Wewe ndio umeanza kumfuata. Umesikia? Umenisikia vizuri? Hii andika mama. Andika kabisa. Muhimu sana. Leo umeona karatasi umeniangusha. Yesu oye. Ninaeleweka? Nasema na wewe. Au ni daftari kabisa. Naomi, tunapokuwa kwenye kuona Mungu anachosema, huwa hatuongei na watu.
Amen. Hallelujah.
Tumwangalie mtu hapa ambaye amewahi kukutana na Mungu akaongea naye. Hata kama yale Mungu aliongea naye hakuyaona kwa muda mwafaka, unayemwambia hana uwezo wa kuyatengeneza yaliyochelewa Mungu kuyafanya.
Amen.
Niongee Kiswahili gani hapa?
Hallelujah.
Kwa mfano Mungu amekuahidi wewe matendo makubwa, majira yake yamefika, hujayaona. Hata ukimwelezea huyu Oliver, yeye hana uwezo bado wa kufanya Mungu alichokuahidi.
Ni kweli.
Mwenye uwezo wa kufanya Mungu alichokuahidi ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo muda wako wa kuongea na rafiki yako, njoo uongee na Mungu aliyeongea na wewe.
Hallelujah. Amen.
Tusome, wamekataa. Nimeshakataa na waona kabisa. Sura zenu hizo zinaniambia tu, yani sisi hatueleweki. Ngoja niwasomee mimi kwa kweli.
Amen Baba.
Eh?
Tusaidie.
Mmegoma, eh?
Tusaidie Baba.
Mmegoma? Fungua Habakuki. Fungua Habakuki. Tusome vizuri. Fungua Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza.
Amen.
Soma. Umeshafika?
Ndiyo Baba.
Nisomee.
Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza.
Soma.
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Nitasimama katika zamu yangu.
Amen.
Ehe.
Nitajiweka juu ya mnara.
Nitajiweka juu ya mnara.
Nitaangalia ili nione atakayoniambia
Nitaangalia ili nione atakaloniambia
na jinsi nitakavyojibu.
na jinsi nitakavyo. Akuwa mbele za watu, alikuwa mbele za Mungu. Huyu ni mtu Mungu ameongea naye, amemuahidi, na alichomuahidi akakisubiri kwa majira yake, hakukipata
Amen.
na hakukiona. Anapokwenda kuongea na adui, adui hawezi kukwambia kitu ambacho ni positive kwenye sauti ambayo Mungu amekwambia.
Amen.
Hamtanipenda kwa leo,
Tunakupenda Baba.
lakini hata upendo wenu hata siutaki. Nataka munisikilize.
Amen.
Hicho nataka mimi. Leo sitaki upendo, nataka kunisikiliza na kunielewa.
Amen.
Yaani adui au rafiki, ukienda kumweleza jambo Mungu amesema na wewe, bado hana uwezo wa kusababisha unacholalamikia. Zaidi yake yeye atakuwa sababu ya kukutoa kwenye mwelekeo kabisa baada ya kuongea naye. Tena mmekataa kwa herufi kubwa. Yaani ukiongea na adui vitu vyako kuhusu Mungu, yeye anaweza kuwa ana maelezo mengi kuliko wewe unayoyaona. Yaani vile anavyokuwa anakuangalia unavyoendelea, yeye anaweza kuwa anaona mkwamo mkubwa kwako kuliko unavyoona wewe. Kwa hiyo akielezea mkwamo anaoona yeye, na wewe ukavuta mkwamo wako mwenyewe ukaviweka pamoja, unaona safari yako na Mungu inakuwa kama hapa na Mbeya. Huwezi kukaa na Mungu. Sara, nasema na wewe, ukija ukaongea na mtu yote hapa, kiwango atakachoelezea experience yanavyokuona na anavyojua wewe, hata utashangaa. Utaona kama mbona mimi sijijui tena. Anakuwa anajua sana kuliko wewe.
Amen.
Na kitakachofuata, pendo lako la kwanza litapoa. Pendo lako la kwanza likipoa, adui ameingia. Kwa sababu pendo likipoa, huwezi kuomba. Hata ukiomba hutakuwa rohoni. Hata ukiwa rohoni, si kwenye roho ya nuru, utakuwa kwenye roho ya giza.
Haleluya.
Kitakachofuata, sauti utaendelea kuisikia masikioni mwako ya shetani, sio ya Mungu. Kwa sababu wakati unaenda kuongea na mtu, hukuongea na Mungu, uliongea na mtu wa mwilini. Na mwenye mapenzi ya mwili ni mapenzi ya shetani, asema Bwana.
Amen.
Biblia inasema mtu mwenye asili na tabia za asili hayapokei mambo ya rohoni.
Ndio.
Kwa hiyo ukija kuongea na mtu wa mwilini, Mungu atafasiri kama unamuelezea kiroho, Mungu anatafasiri umbea na uongo. Ambapo umbea na uongo ni dhambi mbele za Bwana, na huyo mtu aurithi ufalme.
Amen.
Ngoja nicheke kidogo. Pendo, unanielewa mimi ninachosema? Unafurahia Mungu? So Ona, nataka kuelezea hapa, nataka kuelewe. Huyu ni mtu ameomba Mungu na Mungu ameongea naye, alafu amemwahidi. Na ahadi yake ameitunza kwa kuiandika. Majira yalipofika ya majibu ya alichomwambia Mungu Habakuki, Habakuki hakwenda kutangazia watu, alirudi kwenye mnara ambao una connection na Mungu. Tuseme kama madhabahu au kama mlima au kama kanisa au kama whatever.
Hallelujah.
Sasa aliposimama pale anasema nataka niende nisimame juu ya mnara ili nisikilize atakachoniambia.
Ndio.
Si ni sawa?
Ndio.
Sio mtu yeye alijitenga kabisa, anajua nikiweka sauti za watu kwenye sauti za Mungu na dilema nilionayo, maana yake yote nitakayoshauriwa kiroho yatanipa kuendelea kuvumilia wakati nateseka. Ni bora nisikilize ya mwilini atakao niambia kata kushoto hapa, Mungu nisaidie na nguvu zako najiwekea. Hayo ni ya mwilini, na unafanya hivyo utakufa mapema mapema. Mungu anakuambia uishi miaka 100, ukifikisha 40 tunashangaa mtoto anavimba tumbo linapasuka, utumbo haushoni. Unaelewa? Ni kosa la marehemu. Kufa mapema ni kosa la marehemu. Asante sana. Unajaribu kunielewa vizuri? Mama kwanza. Unanielewa vizuri? Sasa ona. Mstari wa pili anasemaje? Habakuki hapo. Nitarudi kwenye mwanzo pale, kwa sababu mimi mada yangu iko kwenye mwanzo pale.
Amen.
Nikuonyeshe jinsi ambavyo kosa la Adam lilikuwa, ambalo alafu niliainisha na wewe unavyokosea.
Amen.
Utashangaa sana.
Ni kweli baba.
Let's go.
Mstari wa pili.
Naongea kifadha.
Bwana akanijibu.
Ehe, kwanza soma, maliza kwanza kwanza.
Amen.
Malizia. Ili na vizuri.
Malizia. Na jinsi nione nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Nione jinsi atakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu.
Amen.
Unaona huyu mtu ana malalamiko kweli, yani moyo wako unauma. Unaweza ukawa kwenye hatua za Mungu yakakutokea mambo ambayo yanakuuma, ambapo unaanza kuwaza kweli Mungu, kweli Mungu, kweli kweli kweli. Unaanza kumkumbusha Mungu, kweli na sadaka zangu, kweli Mungu na maombi yangu, kweli Mungu na mifungo yangu, ngoja niende nimwambie Naomi, kwa kweli Naomi, yani kweli sadaka zote ambazo nimetoa kanisani bado Mungu anioni, yani ndoa bado inanivuruga na sadaka zangu kweli. Mungu anakuwa anakucheka, anasema subiri ukitoka hapo utaona. Sasa Naomi akianza kukujibu yeye huyu ajibu roho, anajibu maumivu ya mwili, kwa sababu wewe unachokielezea ni maumivu ya mwili, kwa sababu roho haiumii, kinachoumia nafsi. Nafsi ni nyama, Moyo wa mtu.
Amen. Ndio.
Anasema ayayayayaya, kwa kweli Mungu hawezi kuambia tuingie kwenye maombi tumwambie Mungu kweli ulioyaelezea ni ya muhimu, ili angalau Mungu afanye haraka kutokee. Haki ya Mungu hawezi kuambia hivyo. Anasema rudia sadaka umetoa sadaka, unaweza kuweza sadaka zangu, unaweza kuziweza wewe hata mimi mwenizidi, mimi mwenzio hata sijatoa, lakini ona mimi hata yani mimi nilikuwa najua ndo niko mwisho, kumbe mimi angalau nina aweni. Wewe utakuwa umekataliwa na Mungu. Mzamba ni uongo? Hawezi kuambia tu. Unapompelekea mtu hoja ya kiroho ambaye utaamini huyu kweli amenipeleka kiroho, anakuambia hiyo ni kesi nzito, tuingie kwenye maombi siku 5. Hawezi kuambia hivyo. Kwanza hawezi kujiumisha njaa kwa ajili yako, hawezi. Anasema rudia tena. Na ile sadaka niyo ulitoa. Ho! Na ile nikajua wanaotoa wanapendwa na Mungu, kumbe upendwi kabisa. We Mungu ameshakukataa. Ujichunguze vizuri, kuna mahali unaanguka. Unaendelea kudidimia. Yaani hujapokea msaada wa kwenda, unaanza kupokea tena kuanguka. Kwa hiyo unatoka kwa unayemwambia umeshaanguka mara 10 ya ile uliyokuja umeanguka. Au ni uongo? Sasa huyu anasema malalamiko ninayo, ndio, na maumivu ninayo, ndio, na Mungu amechelewa kunitokea, ndio. Siongei na mtu, ninakwenda kwenye mnara ambao kuna connection kati ya Mungu na mwanadamu.
Hallelujah.
Niongee naye, alafu nitakachoongea naye nitatulia nisikilize atakachoniambia juu ya malalamiko yangu. Kumbe unapolalamika majibu yanaweza kuja, ila si mbele za watu, Ni mbele za Mungu.
Haleluya.
Kwanza unaweza ukamwambia mtu malalamiko yako na vile ambavyo unaona Mungu anachelewa upande wako, yule mtu ambaye hataki uwepo hapo
kabisa
atakukanyaga mahali ambako anataka upotee. Anakuambia, nikwambie mimi mwenyewe hapa ni kama nimeshikiliwa, niko mbio mbio nakaribia kupotea. Yaani kuna kitu hapa naangalia, na kuna kitu nakiangalia tu, naangalia tu mwezi ujao, naangalia vizuri, lakini na mimi nakaribia na mimi.
Haleluya.
Wewe unahama kwenye kusubiri Mungu, unatengeneza mkakati wa majira na wewe ya kutoka na anayetoka. Anayetoka ameshindwa, wewe hujashindwa, ila Mungu hajakutokea. Usiende na anayeshindwa, kaa na Mungu akutokee.
Haleluya, haleluya.
Anayesikia kubarikiwa aseme amen.
Amen.
Useme tena amen.
Amen.
Wewe mbona nimekukuta nje, ulikuwa unafanya nini? Sijakukuta nje mimi. Maana yake ni nini? Utanielezea baadaye. Tukimaliza tuongee hapa. Na ulikuwa na nani? Mtanielezea. Muda wa maombi mko nje, mlikuwa mnafanya nini? Watu wako hapa wameanguka, wao wako nje. Mtanielezea. Na tukimaliza ibada uniletee kiboko ukiweke hapo, waje wanielezee. Kwa nini? Kwa maana yake walikuwa wanadharau kinachoendelea. Umepona nikakuta nje wewe? Sio tatizo, alikuwa anapika. Jana kwanza aliletea watoto wangu chakula.
Haleluya, haleluya.
Jana aliwaletea chakula wakala vizuri. Nimekikagua. Ungepika vibaya jana ungenikoma. Sijakagua.
Nimekagua baba.
Bwana watafuta. Lakini naona kama mnaniwahi tu mnanitengenezea. Nimekagua chakula jana walichokula hawa. Nione mnapikaje? Naweza kuamua kukila mimi alafu mmepika mambo mabaya na warani nyumba nzima. Kweli nimejionea jana, wala sina maneno mengi. Yesu oye.
Oye.
Kuna mtu anamsaidia?
Unatusaidia baba. Unatusaidia.
Hii message Mungu amenipa na kuja. Mimi nilikuwa nimeandaa somo langu lingine. Lakini nimefika hapa nikasema zungumza na hawa kwa habari ya kufungua masikio kwa adui. Na mimi nikasema ukisema wewe mimi ni nani hata nikataa?
Uishi milele baba.
Nisikie atakavyoniambia kuhusu habari ya kulalamika Ameenda kuongea na Mungu.
kwangu. Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Bwana akanijibu.
Unasikia Bwana ndiye anayeweza kujibu juu ya alichokuambia. Sio mtu.
Amen.
Yaani mtu Esther, naomba unisaidie. Hivi mimi naweza kufanyaje hapa kanisani ili Mungu awe pamoja na mimi? Mungu alishakwambia atakuwa pamoja na wewe.
Ndio.
Mungu amekwambia. Basi Esther hana majibu.
Haleluya.
Kathe hana majibu.
Haleluya.
Ya utakavyokaa na Mungu wewe.
Amen.
Umenisikia?
Ndio baba.
Hana ya wewe utakavyokaa Kwa sababu yeye hajui kile Mungu alichokuambia.
majibu na Mungu hapa.
Na hata ukimwambia Mungu alichokuambia, yeye atakilinganisha na alichoambiwa yeye.
Amen.
Ataanza kuona huyu amekuja wiki mbili anaweza kuongea na Mungu mambo ya namna hii. Atakuwa anataka kuja unajiinua huyu. Atakuwa maelekezo ushuke.
Amen.
Mimi sikwambii uongo mimi.
Ni kweli.
Unamuuliza kwanza aliyekutangulia anaweza kuwa amedoda. Yaani ameshadoda, Yaani yeye haeleweki, hajui kama anaenda au anabaki. Sasa wewe unakuja, Mungu anaongea naye kwa habari ya kwenda.
Ndio.
Unakuja unamshirikisha. Kwa sababu yuko experience kwenye mafuta ya prophetical, Anajua huyu ana mbio. Ngoja nimwambie madhabahuni hapa hatuendagi hivyo. Anaanza kukupa utaratibu ambao yeye umemkwamisha.
Amen.
Na wewe unaushika ni miezi hiyo Wewe na yeye wote mko kwenye kudoda.
miwili. Amen.
Kaya la koshema hatarabazaya. Pendo, unasikia kudoda au unasikia kuinuka usema baba yangu nataka niende. Nimeona mimi Kile Mungu anaongea na sisi.
Amina baba.
Kuna katikati yetu kuna ambao mtu anaingia kanisani hata alamu za Mungu unazisikia zinakwambia huyu ana hatua za hatari, na unaanza kupigia mahesabu kabisa, huyu ndani ya miezi 5 baadaye anaweza kuwa mbele hata ya fulani na fulani.
ndio
Mimi nakuwa naona, lakini ni ghafla tu unakuja unashangaa, unakuta yuko busy na Eliet, yuko busy na Felista. Umpe wiki hizi utashangaa namna ya Felista na huyu anayekimbia, wote wamekamatwa miguu, hawaendi.
2, Haleluya.
Wote wote wamekamatwa, hawaendi wote, wote wawili hawaendi.
wamekamatwa,
Sasa jaribu kuwaza, huyu kilichomuua ni kuzungumza vile Mungu amesema naye.
Amen.
Kwa mwenzie. Utaona miguu yote iko hapo, iko, utaona kama wanaenda, wamo tu, miguu iko hivi pale pale, haiendi. Haifanyi, miguu haifanyi nini?
Haiendi.
Ibada inahubiriwa ya moto, sawa? Unaona linamwangalia anacheka, naona alijacheka kwa sababu injili imeliingia, limecheka kwa sababu kuna kitu ambacho yani linabarikiwa kwenye huo. Yaani unaweza ukasema neno la mchapo, eh? Kuna maneno ya mchapo na kutoroka la mchapo unaligonga pa, linamwangalia kama tumeshaongelea pale nje kwenye ibada. Lakini sio kwamba amebarikiwa, mafuta yamemuingia, amebarikiwa kwa sababu ameona kumbe hata huyu mchapo bana unajua baba amepiga penyewe, hapo ni penyewe. Alafu wakitoka nje hawaongelei neema Mungu aliyosha kwenye ibada. Umesikia kale baba amekapiga. Yaani pale baba pale amenigusa. Kwamba unaona alikuwa, yani pale baba ni kama alikuwa anaona. Yaani kidogo amtaje. Kidogo amtaje, lakini hajamtaja kwa sababu ni mtu wa hekima. Unaendelea kumpotosha mwenzio. Wako pale pale. Unaona kama wanaenda. Pendo, unaona kama wanaenda. Wamekamatwa wote, wote wawili wamekamatwa. Mwisho wa siku kusudi la huyu akiwa kwenye maziwa,
amen,
yasiyogoshiwa, anaanza kupokea chakula cha mtu mzima. Anaduma huyu. Katoto kako kanakula wewe. Katoto kako kanakula chakula akajala. Kakwako kanakunywa uji, umekawaisha wewe. Eh? Eh? Ana umri gani? Wewe? Aya. Chakula cha haka unampa yule. Kwa nini? Ukimpa chakula mtoto wa yule cha huyu, yule anakufa, hawezi kuishi.
Amen.
Sio mbona amekataa? Eh? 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 Wakwako mpaka anakula ugali na samaki. Hata aliyekaanga samaki anakula. Umesikia? Ukimpa waraitiness mtoto, kesho utumbo wote umejifunga, hawezi kupata haja. Kinachofuata ni kufa. Ila huyu akila anaishi. Ni sawa na mtu wa kiroho ambaye wewe unaongea naye kwenye elimu ya kukua mbele za Bwana, unaongea naye akiwa mchanga mbele za Bwana. Maana yake unampa chakula cha kumuua akiwa kwenye chakula cha kuishi.
Amen.
Kinachofuata umekijua? Kinachofuata unakijua? Anapokufa kiroho anaweza akafa kutegemea na chakula alichokula kwa wanaomgawia. Ambapo sasa unapoanza kusikia neno nasema usiue kwenye Biblia, wewe unakuwa ni miongoni mwa wauaji wa nafsi nyingi za watu walioshindwa kwenda kwenye hatua za Mungu kupitia kile unasema nao. Kwa sababu maneno ndio chakula chenyewe, maana neno ni chakula. Unaweza kuongea neno mbele ya mtoto mchanga ukiwa umevuviwa na Roho wa Mungu likamwingia kama nguvu ilivyotokea ndani yako kupata yeye. Yeye anakufa pale pale, anakufa. Sasa unapokuwa kutubu, umeshawahi kuwa, sijawahi kuwa kia Mungu Baba, mimi nakuapia. Umeua mno kwa njia hiyo. Eti magonjwa. Kwa njia hiyo umeua. Sasa ili tuweze kwenda vizuri mbele ya safari, hata sisi ambao tunakuwa tumeingia mbele za Bwana, tusipende kuulizia kwa habari ya vyakula vimewahi na watu wengine, vitatuletea sisi shida.
Haleluya.
Tukae kwenye vyakula vyetu sisi vya wakati wetu.
Amen.
Na ndio maana ninatamani, ila sasa sema wanakuwaga wanielewi hawa. Ninawaita mimi mara nyingi hapa niwasaidie kila Ijumaa, hawakuji. Mimi nachoka, nakuja hapa alinieleza mimi. Baba, ni kweli mimi moyo wangu kuna mahali ulifika nikawa nawaza nijikalie na nyumbani nisije kanisani. Lakini namsikia sana adui anaongea asubuhi, anaongea mchana, anaongea jioni, anaongea kwa njia ya simu. Sasa unakuta habari njema za Mungu zinakuwa ni ndogo kwangu, za adui ni nyingi, kwa sababu adui anavyokuambia kila dakika, anakwambia, unaiva. Sasa ukiiva anakupakua. Akikupakua umeliwa, biashara imekwisha.
Isha.
Akasema sasa nataka mimi niwe mtu mzuri mbele za Mungu. Yaani Naomi huyu anakuja kunielezea, anasema baba, mimi nimekufanyia maigizo, mimi nakwambia.
Yesu wangu.
Kwenye huduma hii.
Haleluya.
Lakini mimi kweli baba, mimi mama, baba mimi nataka kumuona Mungu.
Haleluya.
Sasa mambo ya maigizo haya baba yangu tumechoka, yanatuchelewesha kukutana na Mungu kwenye faragha yetu.
Amen.
Kwa ninaomba mimi baba uniridhie tena.
Asante Yesu.
Nisiwe muigizaji mbele za Mungu wangu.
Haleluya.
Mbele ya madhabahu. Lakini jambo hilo litanifanya kuwa adui wa adui wa madhabahu.
Hey, hey. Amen.
Sasa mimi naongeaje? Kama adui ni wa madhabahu, si ni sawa? Ambaye anafanya ushirika na mtu wa madhabahu, huwezi kuniambia uwe mbali naye nikakataa. Eti nakataa? Sikatai mimi.
Amen baba.
Natumia Kiswahili gani kukataa? Kwa sababu kama sijakubali, maana yake huyu ataendelea kuwa na adui.
Ndio.
Na wote wakiwa maadui, nguvu yao wakiunganisha kunifight, niko kwenye wakati mgumu.
Ni kweli.
Adui wakiungana,
Wakiungana.
Wakiungana maadui, nguvu yao ni kubwa ya kumtetemesha mwenye nguvu. Unavyosikia baba fulani alikuwa hapa kanisani, ametoka, amekutana na fulani, tumeona ni marafiki. Jambo hilo ni zito. Unapoona wanaungana, jambo hilo ni zito.
Ndio. Amen.
Sana. Na bahati mbaya wanapoungana bado wana washikaji madhabahuni.
Kabisa. Kabisa.
Jambo hilo ni hatari
sana baba.
Mnataka kuleta matatizo nyie. Nikiona kama matatizo yanakuja, mimi nakaa kwenye mnara, naruhusu radi.
Amen. Hallelujah.
Kwa sababu radi ninazo.
Yes.
Hizo sio za kuomba, ni kuziamuru tu.
Amen.
Radi mimi niko nazo.
Amina baba.
Sio vitu vya Mungu naomba nitumie radi. Hivyo ni sehemu ya ulinzi wangu ni.
Hallelujah.
Nabeba kama 100 naziamuru kwenye jua kama sasa hivi. Na wengi watatoka, nitabiri hapa eti.
Amen.
Sasa nikituma radi iende, kama unakuwa bado upande wa madhabahu ambao umejificha kama rafiki wa adui, na utakutwa hapo utapigwa.
Amen.
Sasa mimi hapo nakuwa nimefaidika nini? Kwa sio vizuri vya kuendelea kuuana.
Ni kweli.
Ni vizuri ni kutengeneza tukawa sawa.
Hallelujah.
Ninachoomba Mungu ni kwamba sisi wote tumsikie.
Hallelujah.
Sisi wote tupate majibu.
Amen.
Nikiwa napita hapa Mwanza, unanielewa? Napita pale mjini kati nakuta kuna jengo limeandikwa Josephat Michael. Ghorofa 10. Nasema haya ni maombi yangu na ni baraka za Mungu wangu.
Hallelujah.
Nakuwa na kiburi. Siku kama kuna watu wana maduka pale wanauza, naenda pale kuemea. Najua jengo ni la Josephat, napunguza. Tamwambia mwanangu apunguzie gharama za mapango. Mpange kwa bei cheap kidogo. Kwa sababu mimi ni mwamuzi wa huyo mzee. Wanasema wewe yule mzee anakujaga jicho jekundu anagomaga. Ndio nitaongea naye. Kwanza kwani wewe ni nani mwanangu yule? Wanaanza kuniangalia. Mvi zangu hazijakuwa nyingi sana kama za yeye. Wanasema huyu mbona kama anajishaua. Naambia mtajijua. Mimi napita naenda, au sio?
Amen.
Nafika pale mjini nakuta Sara na hoteli kubwa.
Hallelujah.
Watu
Hey, hey.
wanakula kuku. Mimi naingia, wateja wote anaacha kuwasikiliza na kuja kusikiliza baba ameingia.
Ndio Bwana.
Na mimi wakati huo siingii mmoja.
Hallelujah. Hey.
Muda ujao, nisikilize nikwambie.
Ndio Baba.
Muda ujao mimi nikiingia kwenye mji nina kitu naenda kufanya. Unanielewa? Ni mambo sio mbali, ni mambo karibu. Muda nikiwa mimi naenda kwenye mji na kuna vitu nataka nivikague, unanielewa? Mahali nilipo zinakuja gari za usalama kuni escort kunipeleka.
Amen.
Kwa maana yake mimi mwenyewe nakuwa siko peke yangu, niko na zaidi ya 10. Maana kama niko na zaidi ya 10, nina zaidi ya magari 4.
Hallelujah.
Ule ni msafara.
Amen.
Maana yake kuna shughuli ndani ya mji hazitafanyika kama mimi naingia. Alafu usiniamini, haya mambo utayaona.
Amen. Hallelujah.
Sasa jaribu kuwaza, hata wewe ambaye nitakuwa natoka na wewe ili twende mahali nakoenda mimi, hautakuwa Leticia huyu. Maana yake ni kwamba kuna maeneo hata wewe hautaruhusiwa kufika. Utafika ambako mimi nitafika, ambako panalindwa. Kwa sababu wewe ukienda kiholela wanaweza kukuvamia watu.
Hallelujah.
Sasa utakaa chini ya ulinzi wangu, na kununua nguo ya kuvaa ndiko na utakapovaa. Hawaniamini hawa.
Hallelujah. Hey, tunakuamini Baba.
Hamuniamini, mtaji. Hamuniamini. Yaani mimi kama kuna mtu anakuwa yeye yuko kwenye upande wa mama, mahali mama anavaa na wewe ndiko unakovaa.
Tunakuamini. Hey.
Kwa sababu huna uwezo wa kwenda kununua popote, kwa sababu wewe utakaa chini ya uangalizi wa hiyo neema.
Hallelujah.
Kuma hamuniamini eh?
Tunakuamini sana Baba.
Hamuniamini eh?
Tunakuamini.
Unanielewa? Sasa wakati ukifika wewe hautaweza kula kwenye resho ya mume wako, wewe hautaweza kula.
Amen.
Kwa sababu ili ule chakula kitapimwa, kama cha wangu kinapimwa na chako kitapimwa.
Hallelujah.
Unanielewa? Kama vazi navaa mimi wanalikagua, na wewe la kwako watalikagua. Kwa sababu wasipolikagua la kwako linaweza kuleta madhara kwenye ambalo mimi nimevaa, kwa sababu ya ukaribu wa wewe na mimi. Kwa hiyo kama kuna mashine za kutukagua wote, inayonikagua mimi inakagua na wewe, ili wote tuwe salama.
Hallelujah.
Sasa adui wako akikutazama akakuangalia akauona utukufu huo unakujiria, wewe anasema hamuna, hamuna. Nitarara nimevua nguo mpaka nimpasua atoke kanisani pale. Anasema lali lazima. Nikwambie, kuna washirika walio hasi madhabahu, hawaombi Mungu, wanaenda kwa shetani kuchukua dawa. Wanaroga watu hapa kanisani kwa uganga kabisa. Anajua kiwango anachoendea mtu huyu kitakuwa sio cha kawaida. Bwana ni muroge wote tukwame na nitawaona. Haya. Yaani mtu anaenda kwa mchungaji, anampa maji na mafuta, anampa na maelekezo, anatoka kapa. Anaenda kwa mwingine anatoka kapa. Wanne anatoka kapa. Mungu atakuwa amenyamaza, wacha nimwendee mganga. Anachukua dawa, anaanza kuangalia kwenye kioo, ushirikina vitu gani? Kwa sana niwaambie watoto wa Mungu.
Amina Baba.
Niwaambie kitu.
Tuambie kitu Baba.
Kuna mahali mnaenda nyie.
Amen. Tunapokea sisi kwa jina la Yesu.
Yaani huo ni ukweli. Iwe miaka 5, iwe 20, iwe 100, lakini nayokuambia kwa sasa sitalala katika mauti hukuyaona kwa macho yako haya ya Mungu.
Amen.
Haiwezekani.
Hallelujah.
Haiwezekani.
Amen.
Haiwezekani. Yaani pendo, haiwezekani. Haiwezekani.
Amen.
Yaani kwa mfano kuna gari labda anapanda Joseph Wambura, anapanda Joseph Hata, anapanda sio na nani nani, gari ina GPS, alafu ina kamera mpaka nyumbani. Kwa hiyo ukitoka mifumo yote inakusoma. Hivyo unaelewa? God bless you. Sio kama unanielewa. Yaani ukitoka tu wewe mfumo wote umefunguliwa.
Hallelujah.
Unakutazama tu wewe. Rada zote zimekumulika hivi. Majira machache yajayo kuna rada zitafungwa hapa kwenye madhabahu. Mungu akubariki sana mama. Unanielewa? Rada zimefungwa. Yaani nyinyi mnakuwa kule mjini wapi na mahali popote mnahudumu, kuna TV zimefungwa hapa nyingi. Zinasoma kila kitu kinachokuja. Ina maana mimi kama nakuja kwenye ibada, unanielewa? Tunatokea kwenye ngome ya mahali pamoja. Kila tunachokuwa tunafanya mpaka msafara kuja kanisani ni sehemu ya ibada, watu wanaona.
Amen.
Mpaka tunaingia, mpaka tunatoka. Unakuwa wewe una viwango vya juu.
Hallelujah. Hey.
Usalama wa taifa unaolinda ikulu ya Tanzania watawagawa, watakuja kulinda uamsho. Tena Mungu akubariki kijana. Tena hatutatumia nguvu nyingi. Sisi tumepewa neema. Hicho ndio tunacholingia. Basi mambo ya kujuana na connection hatuna muda nayo. Tuna muda wa kujuana na Mungu peke yake.
Hallelujah.
Mungu atakapoona faida tulionayo, tunahitaji kuwa na ulinzi wa kutosha, tuwe salama, tuendelee kupeleka ujumbe aliotupatia. Yeye atayafanya hayo mambo bila kuwashawishi wala kuwaelekeza.
Hey, hey, hey. God Paradise. Hey.
Uniangalia vizuri, unikariri, unijue.
Ndio baba.
Hey. Usiponikariri vizuri, nitakuwa ninaongea maneno kuwakumbusha umekaa Rubida, ndo nafasi uliokaa. Watu watakaa mpaka Rubida.
Amen.
Rubida hiyo sheri sio ya Rubida, ni ya kwetu.
Hallelujah.
Atafika hii. Kama mniamini? Amuniamini?
Tunakuamini.
Wakina Neema wote hawa, wakina Mshua hapa na wale wote mpaka kule chini.
Hey!
Wote hawa wanakaa kwetu sisi.
Hallelujah.
Mtasema anaumwa.
Hapana baba.
Mtasema anaumwa. Mimi siumwi. Mimi sina malaria mimi. Na sina kifaduro. Mimi nachoongea I understand. Nachosema utaona niamini nachokwambia. Iwe miaka 1000 nachokwambia utakiona kwa macho mawili haya ya damu na nyama.
Hallelujah.
Labda ufe mapema. Kuna watu wawili nimewafungia vifo, mzee Wambura na mama Gwanto, ili wawepo haya mambo wayaone kwa macho mawili.
Misifu.
Na wewe nimekuongezea.
Hallelujah.
Wasife, waishi. Mimi niwe kwenye ardhi hii miaka 20 ijayo, alafu ujue mimi ni nani.
Hallelujah.
Watu watamsalimia Yesu shikamo barabarani na wajamuone. Mimi nakwambia Yesu huyu naye mhubiri mimi shikamo, watakuwa mpaka wanasalimia mpaka TV.
Haya, ya, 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 ya. Hey, hey, hey.
Shikamo Yesu kwenye TV. Ni muda unakuja
Hallelujah.
kwenye TV.
Hey!
Bwana Yesu shikamo.
Hiyo ni uhakika baba.
Yesu shikamo.
Amen.
Yaani kuna jambo litatokea kwenye nchi yetu hii kupitia sisi hapa.
Hallelujah. Ndio baba.
Unanisikiliza?
Amen.
Watu watasema shikamo Roho Mtakatifu. Wewe huwezi kufa, uishi milele kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Uishi milele. Amen.
Hallelujah. Hey.
Uishi, uyaone hayo mambo. Uyaone hayo mambo.
Hallelujah.
Ukishatangaza mimi ni mshirika wa kanisani, uamsho na urejesho, wewe una kitengo gani pale kanisani? Yaani ukishasema ni wanaanza kukuhoji, wakuchukue taarifa, unaweza kuwa wewe ni adui yetu. Wanakuchukua maelezo mengi, kama hujaeleweka wanakuweka ndani. Wewe ni wa mwisho, baba yako anaitwa nani? Jina la kwanza, la pili, la tatu hujui, wanakukamata wanakuweka ndani. Kwa nini unaambia uongo watu kuhusu madhabahu hii? Unahojiwa mwezi mzima. Ibada zinaendelea huku na wewe unakuweka TV, unakuwa unaangalia pale kwenye TV. Huku unahojiwa. Sema unamfahamu wewe vizuri? Haya, huyu aliyekaa pale mbele ni nani? Wewe sasa uko Rubida, utamfahamu Letisi huyu nani yuko hapa mbele? Huwezi kumtambua. Amina.
Yaani ni kitu halisia kabisa.
Amina.
Kuna ibada moja nilikuja hapa, ilikuwa sijui ni mwezi wa 6 hivi. Ukasema mwezi wa 9 kuna watu wanakwenda kupandishwa vyeo.
Amina.
Alafu imeungana na hili.
Amina.
Mimi napenda kuja kwenye maombi, lakini nafikiri wiki iliyopita hamkuniona.
Kabisa.
Mungu amefanya mambo makubwa sana.
Tupe maneno. Tupe maneno.
Yaani kule kanisani kwangu mimi nina cheo cha kawaida tu, mzee wa kanisa. Lakini nikashangaa Baba Askofu ananiteua kuwa kwenye kamati fulani ya Mama Samia, Rais Mama Samia. Atakuja hapa mwezi wa 9. Niko ndani ya ile kamati.
Wacha wewe.
Kwa hiyo namtukuza Mungu sana kwa kile unachoendelea kukisema kwamba nitakuwa chini ya ulinzi kama ulivyotamka.
Viwango hivi. Viwango hivyo.
Mungu amefanya.
Amina. Unasikia mambo eh? Hayo ni madogo.
Makubwa baba.
Awe mama kuja elewa. Mimi kama Mungu aishivyo, kama Mungu hapa Uamsho Mpya na Urejesho, hapa sio uamsho, sio ministry ya au huduma au kanisa, ni madhabahu hapa nimesimama mimi. Kwa sababu baadaye Uamsho Mpya inaweza ikajibrandi ikaanza kuzaa watu wengi wako mahali mbalimbali wanazungumza Yesu.
Hey. Hallelujah.
Nazungumzia hapa nimesimama.
Yes, baba.
Unavyoona watu wanatoka mataifa mengi kwenda kuhiji Israeli, watatoka mataifa mengi mbalimbali kuja kuhiji hapa.
Hallelujah.
Hapa.
Hey, hey.
Yaani mtu hahitaji kuwekewa mkono, hahitaji kuombewa, hahitaji kupewa unabii. Anahitaji afike kwenye ardhi ya mtakatifu mmoja ambaye Mungu amemkubali hapa. Yaani anaamua anasema
Ay, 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 ay. Hey, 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 hey.
anataka aseme huyu mama.
Mimi nimekuwepo hapa siku zote, kuna vitu nimepata vingi.
Amina.
Kwa hiyo kupitia neno lako utashangaa na kuletea watu hapo sio wajua.
Naam. Amina.
Hata japo watakuwa wanaingia na kutoka, uwezo huo uko ndani yangu na ninaamini utawaona.
Sio tatizo. Amina. Nitawaona.
Hallelujah. Hey, hey.
Kwa hiyo hija yetu sisi hapa imeanza. Kama anawaleta naye ni wa
Hakika baba.
tayari.
Hija imeanza. Hey, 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 hey. Na ni Mungu anasema.
Hapa maneno haya muyashike
Hiyo ni sauti ya Mungu kabisa.
na muwe mashahidi wangu.
Amen.
Yesu alikaa na wanafunzi wake akawaambia, muwe mashahidi wangu wa mambo mlioyaona nafanyeje na yatenda, ili wakati ambapo shetani ataanza kujigeuza na kuongelea neema na nuru yangu kwa ubaya, nyinyi mkatae kwa mlioyaona.
Ndio. Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo yafike masaa na majira, nyinyi muwe sehemu ya kuitetea hii kazi
Hallelujah.
juu ya Mungu wa kweli.
Amen. Amen. Amen.
Sawa pendo? Yaani huyo baba ni wa Freemason, na wewe unasema kweli. Na unakuwaje wewe? Tena kweli. Tena kweli. Shati aliyokuwa amevaa ilikuwa ina alama imechorwa hivi, ilikuwa haionekani vizuri. Hiyo itakuwa ni nembo yao. Kiatu chake kina kachuma mbele kako hivi kana Pentagon. Kweli. Si ndivyo mnavyokuwa mnafanyaga? Yesu oye.
Oh yeah.
Lakini nachotaka kusema ni kwamba sauti ya Mungu hata haya anayoyaelezea muyatunze.
Hallelujah.
Haya mambo yanakuja kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Na wewe ukipata nafasi yoyote mbele za Mungu ya kutumikia chochote, usiangalie nafasi, angalia tunakokwenda. Hata ukifika kwenye maono ya tunakokwenda, ukiwa kwenye nafasi hiyo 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 ambayo Mungu anaweza kuwa amekuweka, hui huyo kwenye huo wakati.
Hallelujah.
Ngoja niongee kama mtu ambaye anakuwa ni general overseer.
Amen baba.
Sawa?
Ndio baba.
General overseer.
Overseer. Yes.
Majira yanayokuja, huduma ikikuweka kwenye ratiba za kutumika kwa viwango ambavyo huwezi kuwa sehemu ya maisha ya kila siku ya nyumbani mwako, huduma itakutengenezea bajeti.
Ndio. Hallelujah. Amen.
Hili kanisa lina mnaumwa nyie.
Hallelujah, hallelujah. Tunapokea baba.
Mtakuwa mna ugonjwa unawasumbua.
Tunapokea sisi.
Huduma ikisha kuwa kwenye viwango vya taasisi ya kujitosheleza, unakuta watumishi walio kwenye idara kubwa za madhabahu wanaweza kukaa kwenye vyombo vya usafiri vya taasisi,
Ndio. Amen. Ndio. Hallelujah.
kwa sababu itafika wakati madhabahu itakuwa ina mabrandi mengi ya vitu vingi inafanya.
Yes. Amen.
Huduma ina shule, huduma ina mahospitali, huduma ina viwanda, huduma ina vitu gani? Unanielewa? Unajikuta wewe ni Pendo, lakini ndo mkurugenzi wa idara ya shule, labda labda chuo, labda sekondari, labda msingi.
Unanielewa? Sasa hapo akihitajika uamsho mpya na urejesho aongee kuhusu labda shule ya sekondari, shule ya medium, anayekwenda sio mimi, huo muda sina.
Hallelujah.
Wewe ndo unakwenda kama Pendo kusimama kama uamsho.
Ay, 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 ay.
Unaposimama unaongea kama uamsho.
Hey.
Na wewe ndo unajua mambo yote ya uamsho, na ofisini kwako unakokaa ndo kuna dokumenti zote za riheso kupitia mambo ya mimi sina nachojua, unajua wewe.
Hallelujah.
Sasa shetani akikuangalia anasema ngoja nimbomoe, asiende wote tukwame. Akiangalia anajua atakuwa mapokezi kwenye saa inayokuja. Unanielewa?
Amen.
Unakuwa umekaa hapa na mtu ana mashine inayosoma wageni wanaoingia. Maana yake akiingia mtu, wewe kabla hujampa mkono, lazima mashine izungumze yuko sawa au hapana. Kwa nini? Anaweza kuja mtu hapa na kitu kibaya akakipasua, akapotea, akaua watu. Tukama kwenye ibada tukaingia kwenye kesi. Sisi hatutaki kufanya mambo ya Mwamposa ya kuua watu, hapana.
Amen. Hallelujah.
Yaani ufanye mkutano uwe watu 20, hiyo ni ibada. Hayo ni mauaji.
Amen.
Sasa sisi hatutakiwi. Tunatakiwa nafsi zote ziingie madhabahuni, zirudi salama na zimemuona Mungu. Na watu waje kwenye ibada wabebe Mungu, wasibebe vifaa.
Hallelujah.
Haitakiwi. Siwezi kusahau haya mambo kuyaelezea. Lazima niyaelezee.
Amina baba.
Kila anayeingia katika nyumba hii yuko salama.
Hallelujah.
Maisha yake ya sasa na maisha yake Kwa sababu Mungu wa mbinguni ndiye general controller wa kila kinachofanyika katika.
ya baadaye. Hallelujah. Hallelujah.
Unanielewa?
Hey.
Utakuwa unanielewa? Kwa hiyo ondoa shaka.
Amen.
Ondoa
shaka.
Ondoa Na utakuwa umeelewa.
shaka. Nimeelewa.
Yeyote anayeendelea kukusonga kukwambia 1 2 3, mpango wake umeujua.
Ndio.
Mimi kinachoniuma ni kwamba kuna watu ambao tunafia huduma.
Ni kweli.
Miaka 5 baadaye, si ni sawa?
Ndio.
Wewe ambaye ulikuwa kwenye kipindi cha kulia, utakuwa unaendelea kulia, alafu kila ambacho ungeishia kwenye kucheka, anacheka mwingine ambaye hakujua kilio chetu.
Amina baba.
Sema mbona maana yake hapo ni gani? Maana nikishatoka hapo naweza kuambia leta 10,000 10,000, kiwanja kinadaiwa. Wanachanga. Alafu saa ya neema mtu yuko kwenye matakataka anaumia. Itakuwaje Mama Mbura? Sasa tufanyeje? Somo niliacha hili ni baya?
Hapana baba.
Na Jumapili ameshaniomba wewe nirudie.
Ni kweli baba.
Nifundishe.
Kabisa.
Lakini unaona nyoka haikuongea na Mungu. Mungu aliongea na Adam. Lakini ona yale mambo ambayo Mungu ameongea na Adam, Adam ameongea na Hawa. Walipokutana na changamoto za kutaka kujua mambo zaidi kwa Mungu aliyokuwa amewaambia, wanasikiliza nyoka, hawakusikiliza Mungu. Na uangalie mambo ya ajabu. Mungu amekuwa anaongea na Adam na Hawa kila siku kwenye bustani. Hawakumsubiri Mungu ili wafanye maamuzi ya kila ambacho nyoka ameongea. Nyoka alipoongea, wao wakatekeleza aliyoongea nyoka. Hawakusubiri Mungu kumuuliza, Mungu, ni kweli ulichosema? Kwa sababu Mungu aliwaambia juu ya mti wa mema na mabaya wasiule, na wa uzima wasiule, wakiula hakika watakufa. Nyoka alipokuja akawaambia hamufi, ila mtajua na mtakuwa na akili kama za Mungu, mtapambanua kama Mungu. Sasa mimi shida yangu ni kuwa kama Mungu? Hapana. Mimi sitaki kuwa kama Mungu. Mimi nataka nikae kwenye kile Mungu anataka nikae. Basi. Sasa ukitaka cha ziada utaacha ya Mungu, utafuata ya nyoka.
Ni watu wengi kwenye Biblia hii ambao Mungu amewapa maagizo wao Kwa nini mimi nisikilizane na mtu anitoe kwa Mungu na Mungu sijamsikiliza anachosema kuhusu mimi? Hukumu ya kifo itawaia kwa watu. Hautakiwi. Mtu akija akakwambia, hata kama ni maono, hata kama ni mafunuo, akakwambia, mwambie subiri na Mungu afanyeje? Aniambie. Asikuamulie kwenye anachoona. Anatakiwa yeye aone akwambie, uchukue tahadhari yako kama mtu wa Mungu, lakini utafute wewe uso wa Mungu unasemaje, maana yeye Mungu anaweza kuongea na wewe pia.
Haleluya! Umenena vyema baba yangu.
Watu wengi nimekwambia hivi, wanafungua masikio kwa nani? Kwa adui.
Ndio.
Hujanielewa, ngoja nikusomee. Fungua kitabu cha Wafalme. Fungua Wafalme. Fungua Wafalme. Fungua haraka haraka Esther. Fungua Wafalme. Fungua Wafalme.
Wangapi?
Ili nionyeshe hapa kuwahi kwanza sio jambo la muhimu.
Amen.
Umeshagundua. Wafalme wa kwanza 13 mstari wa kwanza. Nataka ujue kwamba sauti Mungu akiongea na wewe, uhakikishe unasikiliza kile Mungu ameongea na wewe.
Amen. Haleluya.
Mtu mwingine akakwambia Mungu ameniambia, akawa analenga kukuua. Maana njia zote ambazo amezitumia akuue zimeshindikana. Anaamua kutumia sauti ya Mungu ameniambia, kwa sababu unavyomtii Mungu huwezi kukataa kusikia, maana amekwambia ni Mungu.
Amen.
Sasa kama Mungu anaweza kuongea na wewe, usiruhusu kufuatana na anachokuambia mtu Mungu ameniambia, mpaka Mungu ameongea na wewe.
Haleluya. Haleluya.
Sauti ya Mungu juu ya Adam
Asante Bwana.
ingeendelea kutunzwa, naye akakubali kumfuata Adam na Mungu wake, asingekufa. Tatizo, watu wengi wanaposikiliza adui wanachukua ushauri wake, wanaofanyia kazi bila kurudi kwa Mungu kumuuliza.
Ndio. Amen. Amen.
Unaona? Umeona?
Amina baba.
Mimi ukikutana na mimi ukaniambia Mungu ameniambia, I'm so very careful, more than enough.
Amen.
Huwezi kuniambia mimi jambo la Mungu ameniambia na mimi Mungu ananiambia, alafu nikaingia kwenye unachoniambia. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi ninamuelewa Mungu. Ni ukweli kabisa, sikatai kwamba Mungu ameongea na wewe.
Ndio.
Ni ukweli kabisa Mungu ameongea na wewe, na ninaamini kabisa Mungu ameongea na wewe, na ninaweza kufanya hakika ambacho Mungu ameongea na wewe. Lakini kabla sijafanya, ninatakiwa mimi pia nihoji, nisikie Mungu anasemaje juu ya kile ambacho amenitumia kama taarifa au kama
Haleluya.
Na huo ndio utumishi. Tofauti na hapo, wengi wanakufa.
Amen.
Oh.
Haleluya.
Yaani unisikilize mimi. Kwa mfano mimi, sawa, naweza kuwa niko hapa. Unanielewa? Mchungaji yeyote Mungu akaongea naye kwenye uso.
Ndio.
Mimi sikatai Mungu ameongea naye. Na wala ujumbe anaoniletea siukatai. Lakini anachonielezea siwezi kukifanyia kazi mpaka yeye aliyenituma amerudi kudhibitisha ile message aliyonitumia.
Haleluya.
Umenielewa? Yaani Mungu kuongea na mtu mwingine ni tofauti na Mungu kuongea na baba yangu. Mungu kama baba yangu akizungumza na mimi kitu Mungu amemwambia, unanielewa?
Amen.
Sihoji wala sifikiri, kwa sababu yule amekaa kwangu kwa nafasi ya Mungu, nafanya alichosema baba yangu. Unanielewa? Anaponiambia Mungu ameniambia, maana yake ninapoanza kuchukua hatua za kwenda kufanya ambacho baba ameniambia, kama ana hila na mimi, huo huo muda nimechukua hatua, Mungu anaangalia utii nilionao kwa baba, anakuja kusema na mimi hakika ya anachotaka tofauti na anachonipoteza.
Haleluya.
Mwana hawezi kupotea mbele ya baba yake.
Ndio.
Mpaka mbegu ya uharibifu iwe imeingia ndani ya wote wawili, mwana na baba yake.
Haleluya.
Oh, rudi huko.
Sitaki mimi watu wasinielewe. Yaani baba wa mtu hawezi kupotosha mwana mpaka wote wawili wawe wako kwenye uovu.
Amen. Amen.
Lakini kama baba yako anaweza kuwa kwenye uovu, wewe uko vema. Unapopewa maelekezo na baba ya hila kwa sababu ya uovu, unapochukua hatua kuendea utii ulionao, Mungu anaongea na wewe anachotaka tofauti na unachoambiwa.
Hallelujah.
Na unapoambiwa usikatae kupinga, pinga. Mwambie hapana. Mbona mimi nilikuwa nimelala nikaona 1, 2, 3. Na kwenye jambo Mungu analosema kuponya mtu haongei kwa mithali. Mungu anaongea bayana, lugha halisi.
Hallelujah.
Kwa hiyo asianze kukutafasia tafasiri mambo ya nyoka nyoka. Kataa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kataa.
Nakataa baba.
Kwa mimi Mungu baba yangu mimi akiniambia, Mungu ameniambia mwanangu ufanye 1, 2, 3.
Ndio baba.
Si hoji na siombi, nachukua hatua.
Hallelujah.
Unanielewa? Lakini ninapoingia kwenye hatua za kufanya, si nitashukuru Mungu kwa sauti yake. Mungu nashukuru umeniona, umenitumia ujumbe. Kwa jinsi hii Mungu umenisaidia na nitafanya kama ulivyosema. Kwa sababu mbele zako ninatii, mbele zako nasikiliza. Na mbele yangu mimi umeniwekea baba ambaye maelekezo yako yanatoka kwake. Kwa sababu namtii kama anavyokutii wewe, nitafanya kama alichoniambia. Alafu Mungu akikaa pembeni anaona mbona anachotaka kufanya kama mimi nilivyomwambia sivyo anavyotaka kwa yeye. Anakuambia hapana mwanangu, ni kweli kabisa aliyokuambia ni sio sawa, usifanye hivyo, fanya hivi, fanya hivi. Narudi, baba yangu umepotoka wewe, tuongee vizuri, ni sawa. Mwanangu, na ukiona ameanza kuma midomo midomo, ashakanyagwa na mwiba huyu, ngoja nimpige kiteke, pa, unasonga mbele. Sasa ukivamiwa tuseme sasa wewe umevamiwa, utajua aliyevamiwa. Kama hujui aliyevamiwa, si umeshakufa? Sasa utafanyaje? Kikubwa ni kwamba ukae na sauti ya Mungu. Kwani huyu wewe unajua?
Hallelujah.
Mimi unaniambia mimi wewe unajua hivi hivi, thubutu. Mimi unaniambia nakubaliana na wewe, baadaye Mungu akiniambia tofauti na ulichoniambia na kurudia. Sifanyi bila kukwambia, na kurudia. Halo, kwenye line, halo. Vipi? Uko poa? Safi. Nataka nikwambie kajambo. Kulikoni? Umenipa matango pori. Sikiliza. Tunaanza wote kuomba rakapasata. Fungua moyo, fungua akili, fungua mawazo. Ndio, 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 ndio. Ni muhimu, ndio.
Amen.
Usinipotoshe mimi. Lazima mimi nikae reli.
Hallelujah.
Asante. Mimi naitunza sauti Ya Mungu.
ya Mungu.
Kwa Mungu akiongea na baba yangu mimi, ninaamini Mungu ameongea na mimi, na ninachukua hatua za kwenda kwenye kile ambacho Mungu ameongea na baba yangu. Unanielewa? Na anaweza Mungu akaongea na baba yangu mafumbo, naye akaongea na mimi mafumbo. Nikigundua ni mafumbo, na kwenda kutafuta hekima ya fasiri ya kile Mungu anasema.
Hallelujah.
Unanielewa? Kwa hiyo ni tofauti. Umenielewa hapo? Ni tofauti na mtu mwingine yeyote. Anaweza kuongea na wewe. Kwa mfano, Mungu alipomuita Musa kama nabii juu ya watu, Mungu akamwekea nabii atakayeweza kutabiri kwa habari ya yeye. Maana yake hakuna mtu mwingine anaweza kuleta sauti ya Mungu juu ya Musa akaipokea mpaka yule aliyeteuliwa na Mungu akamweka.
Hallelujah.
Sio wote.
Ni kweli baba.
Ukiwa kwenye jambo kubwa unaliendea, watu wengi watapata taarifa kulihusu.
Kweli.
Kwa sababu watajua lazima Mungu awataarifu. Katikati ya familia hii naandaa mfalme, ni lazima Mungu aongee.
Amen.
Ukizaa watoto wakubwa, lazima Mungu aongee kuhusu watoto uliowazaa.
Hallelujah.
Mungu anapoongea na wewe kuhusu ukubwa wa mtoto wako, hamaanishi wewe utamweka wakifu ili yawe. Mungu anakuwa anakupa umlee kwenye njia zimpasazo, ili atakapokutana na mwenye mafuta avuvie alichopewa kiamke.
Haleluya.
Umenisikiliza na kunielewa?
Nimekusikiliza Baba. Nimekuelewa.
Aha.
Amen.
Sasa Musa yeye alikuwa anategemea unabii kutokea kwa Haruni peke yake.
Ndio.
Sasa Haruni ambaye amewekwa kama nabii wa baba yake Musa anaungana na ambaye hakuongea na Mungu, anaanza kuongea baba yake. Amehama kwenye unabii, ameingia kwenye umbea. Baada ya kutabiri juu ya baba yanayotakiwa kuwepo, yanaanza kuteta.
Haleluya.
Koma umemkamata. Maana ya kuwekwa kama nabii wa baba yako ni nini? Ni kuwa muombezi.
Haleluya.
Sio kuja kama baba Mungu ananiambia una uwezo wa kusema hivi, una. Ila wewe unaweza kuja kuongea hapa, unatabiri, Bwana kama ulivyomuita mfanyie kile ambacho Mungu umekusudia.
Asante Yesu.
Mungu mfanye kuwa mtu wa viwango, mfanye kuwa mtu ambaye anaongea kama radi, mfanye kuwa kama simba.
Haleluya.
Unapokuwa unasema hivyo, you are prophesy, unatabiri, ndio unabii.
Yes, Daddy. Asante Baba.
Kwa hiyo Haruni hakuwekwa ili aje amwambie Musa, Mungu ameniambia. Mungu hakutoa hiyo nafasi kwa huyo. Alimwambia awe nabii wa Musa, maana yake awe muombezi. Yeye ndiye anakuja madhabahuni, Mungu leo naona moyo wa Musa umekasirika Bwana. Anakuja na ghadhabu kuwa watu, Mungu ninaomba leo hamna asiue, leo atoe uzima, atoe na uhai.
Amen. Haleluya.
Unashangaa nabii anaingia, uso umevimba, anataka pasue mtu ammalize. Alafu anaanza akashangaa, leo nimearisha, I bless you everybody.
Haleluya, haleluya.
Unasema leo nimetabiri.
Asante Yesu. Baba umejibu mtu mmoja maswali hapa.
Lakini nabii akisema leo nataka ninyoshe upanga, alafu katikati ya waombezi wake akasema leo baba auwe mtu, ndugu yangu akiingia madhabahu inaweza kupasua katikati,
Amen. Amen.
kwa sababu manabii wake hawajafanyeje? Hawajatabiri. Yaani mimi ambacho nakuja nimekiformat kukifanya hapa kanisani ndo nakuta kwenye filmu ndo kimetanda hapa. Oh, wote wataniona hapa kama adui, wakati mimi ni rafiki mwema. Haleluya.
Amen.
Niishie hapo niendelee kidogo. Kidogo mimi naendelea kidogo. Usiniwaishe waishe mimi mzee wa Mungu. Au tumechelewa?
Haleluya.
Hatujachelewa. Kwanza ni mapema bado. Sema eh.
Eh.
Sasa wale ambao wanapewa dhamana na Mungu kuwa waombezi wa mafuta ya nabii na neema ya nabii, wanajikuta na wao ni watetaji na wala hawajapewa nafasi ya kutabiri kwa ajili yake. Ukoma unawapata kwenye ulimwengu wa roho, wala mimi sintajua.
Bwana amewaponya. Hawatafanya hivyo.
Wana ukoma kwenye kazi, wana ukoma kwenye maisha. Usiwaambie, lakini ni siri yako. Wana ukoma kwenye ndoa,
Haleluya.
usiwaambie, wana ukoma kwa watoto wao, hilo usiwaambie, ni siri yako hiyo.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana unatuponya.
Wana ukoma kwenye amani, lakini usiwaambie,
Asante Bwana unatuponya.
ni siri yako hiyo.
Ni siri yangu Baba yangu.
Magwanto, usiwaambie, hiyo ni siri yako. Wana ukoma kwenye vyanzo vya mapato, lakini ni siri yako, usiwaambie. Wale waombezi ambao
Tunapona kwa sababu neno lako ni dawa kwetu.
waombezi wa madhabahu. Unanielewa?
Tumekuelewa Baba.
Unanielewa? Unaposikia kuna taarifa yoyote ya uvumi ya kitu gani, ya kitu gani, ya kitu gani, ya kitu gani, kama wewe ni muombezi, kazi yako ni kuja kuzungumza na moyo wa nabii.
Amen. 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 Hey. Haleluya.
Kwa sababu nabii akiwa katikati ya watu, unanielewa?
Ndio. Ndio Bwana.
Akiwa katikati, yeye anakuwa ndiye hukumu ya Mungu kwa watu.
Ya watu. Haleluya.
Sasa anaweza, nabii anaweza, na ndio maana watu wanaokaa na manabii wa Mungu wa kweli wasipoelewa 100% wote wanafungwaga na hawafunguliwi.
Ndio Baba. Kabisa.
Nabii ni is a judgment of God.
Kabisa.
Sasa mtu ambaye ni judgment ya Mungu, mtu aliyebeba hukumu na haki za Mungu katikati ya watu. Wewe unapokuwa ni muombezi wa nabii, sawa, au wa madhabahu ya kinabii, kazi yako inakuwa ni kuwapatanisha watu na madhabahu
Haleluya.
ili Wanapokuwa wametenda makosa na uovu, madhabahu inawaza kuwapiga.
Ndio.
Wewe ukikaa kwenye huduma ya uombezi unasawazisha moyo wa nabii ili baraka, yeye kama baraka,
Hey! Hallelujah.
yeye kama mwanga, yeye kama nuru, anaposimama katikati ya watu aendelee kumulika, lisije giza likafunika watu.
Amen. Hallelujah. Hey. Ndio. Amen.
Unanielewa?
Nimekuelewa baba.
Sasa ukihama ukaanza kuwa na majadiliano sawa na wale ambao wanakosa kibali mbele za Mungu, maana yake ni kwamba umeruhusu ghadhabu za Bwana kuwafikiria makusanyiko.
Ndio. Ndio.
Hata hamtaki ninachosema.
Hiyo ni kwinini baba. Asante. Si useme ukweli.
Siwaambii uongo, nawaambia ukweli.
Amina baba, asante.
Nabii aliyebeba hukumu na haki ya Mungu, mahali anapotembea, toba ya kweli usimama kwanza kabla ya mambo mengine.
Hallelujah.
Si unanielewa?
Amen.
Toba ya kweli na msamaha inatokea kwa sababu kazi yake kubwa ni kuwaonyesha watu uhalisia wa Mungu alivyo.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Yaani Mungu anatakaje? Mtu anaweza kuwa yuko hapa, kwa mfano, namweza kumwadabisha mzee Wambura hapo. Yaani naongea naye kama katoto kadogo ka siku mbili hapo.
Ndio.
Kimwili anaweza kukwazika akapishana na baraka yake, kwa sababu kwa Mungu anahitaji watu wote wawe kama watoto wachanga.
Wadogo.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapa mimi na formulate watu kufanana watoto kabisa.
Amen.
Yaani hiyo ni alama inayotosheleza bila kutabiri kwamba huyu ni nabii wa Mungu wa kweli, bila kufungua mtu.
Hallelujah.
Yaani kwa mfano, jaribu kuwaza. Mimi kwenye mafunzo nimefundisha hapa, sijawahi kufundisha mimi mtu apige magoti hapo. Nimewahi kufundisha mimi viongozi?
Hapana baba.
Sijawahi kufundisha mimi mtu aseme shikamoo baba mimi. Nimewahi kufundisha mimi?
Hapana.
Sasa mimi nimewambia mnayofanya hayo yanakuwa yanatambulisha mafuta yaliyojaa kwenye madhabahu.
Hallelujah.
Shikamoo baba mwenye miaka 60, shikamoo baba mwenye miaka 70, na marahaba mwanangu. Usifikirie huyu mtu hasalimii mwili huu, huyu mtu anasalimia roho wa mtu wa ndani, ambapo hilo ndilo jambo limfaaro, kwa sababu huyu amekubali kuwa mtoto mchanga, na ndivyo ufalme wa Mungu tunavyourithi.
Hallelujah.
Yesu anasema kinabii, msipokubali kuwa kama watoto hawa wachanga, hakika hamtarithi ufalme wa mbinguni.
Amen. Wa mbinguni.
Kwa hiyo ukiokoka mbele ya mafuta ya kinabii, hujawa mtoto mchanga, unakuwa unapita kushoto ya baraka. Sasa mambo haya ambayo naona hapa yanafanyika, yana kila mmoja yanafanyeje?
Hallelujah.
Yanamvuruga.
Ndio.
Oh, yanamchanganya. Mwanzo ukaja ukasema, huyu ametupa na uongozi alafu anatuendesha. Mimi sijawahi kumuendesha mtu hata mara moja. Sijawahi kumuendesha mtu.
Mtu.
Lakini ninapokuwa kwenye ofisi, mafuta unaingia kabisa, na mimi najua kabisa huyu umri wake alitakiwa achelewe. Lakini kwenye habari ya mamlaka ya kiroho prophetic, hakuna mtu ambaye ameishiwa nguvu, maana wote ni wadogo changa. Kwa hiyo mimi ukiniambia baba miguu inauma, mimi nakuwa nashangaa, mtoto mchanga anaumwaje miguu? Mtoto mchanga ana nguvu za kutosha huyu.
Amen.
Nakwambia mama Wambura, nani mama Wambura, hebu nenda hapo nibebe hilo gogo niletee hapo. Sema, hili baba sangebeba mwenyewe na yeye. Ukishasema baba siwezi kubeba mimi nimezeeka,
Amen.
unakimbia kwangu unakwenda. Sasa hiyo inaitwa toba na msamaha.
Hallelujah.
Na kiukweli kwa sababu sisi tunarudisha muhimili
Yes.
wa kanisa ambalo limeupoteza. Mwanzo haikuwa hivi. Watu walikuwa wana heshima kubwa sana mbele za Mungu kwenye kanisa la kwanza, lakini kwa sababu ya mapokeo ya kila karne watu wanaendelea, wanahama, wanatoa ibada kwenye roho, wanaweka ibada kwenye mwili. Lakini kila mtu ambaye alikutana na Mungu mbele zake alisujudu, hata kama anaongea ndani ya mtu. Unapokuwa mbele za Mungu ukasujudu, labda ni mtu wa Mungu anaongea, wewe hujasujudia mtu wa Mungu, Kwa sababu mtu wa Mungu haongei mapenzi yake pale. Mtu wa Mungu anaongea mapenzi ya Mungu pale. Unapokuwa labda umepiga magoti, labda umelala, labda umelia. Yaani huyu unayekuwa mnaongea naye kwa mwili, yeye si anayepokea unachofanya. Anayepokea ibada ya unachofanya ni yeye anayeongea kinywani mwako.
Haya. Hey!
Kwa hiyo sasa haya mambo ukiona kama hapa yanakudhihirisha kwamba nabii, kumbe ni hivi. Hapa sipawezi mimi. Ngoja nijendee kwa mchungaji. Kwenye uvuguvugu, usiwe baridi, usiwe moto. Hukumu ikija ya Mungu pale kwenye madhabahu ina mega wote na askofu na mchungaji wote wanakwenda jehanamu. Kwani hajasema? Walisema Bwana Bwana. Sikuwajua mimi, hizi mbwa zilikuwa zinafanya utani. Sizijui mimi. Mimi baba yangu nilikuwa nina kanisa hapo na watu milioni 1 na nilikuwa nahubiri injili ya kwenda nafungua na wagonjwa na tabiri. Ulikuwa wapi? Nsumba. Hilo kazi alikuwa anaabudu shetani kila siku. Shetani kivipi? Nilikuwa nataka kusema mnaingia kama mnaogelea, mnaibukia kushoto na kulia. Asema huyu ndio ibada niliyowapa. Kwani mimi nilipokuja kwenye kisima cha Siloamu niliwaambia wabaki kwenye kisima, niliwaambia wafuatane na mimi ili waende. Unajua nabii alisema basi nyote mna kifungo, twende kwenye moto. Pita, pita huku kushoto. Pita huku. Pita baba. Na suti zangu nyeupe zote kwa naba pale madhabahuni, alafu natabiri, wewe unaitwa nani?